Goli tatu, usijizime data. Walienda mechi ya marudiano kwa walifunga goli zingine goli ngapi? Zingine goli tatu. Kwa ajili ya nini? Quality uwanjani, uwekezaji ndio unaoongea. Sasa wewe unategemea mawinga wawili ndio wakupe matokeo? Unategemea Elie Mpanzu na unategemea na Kibu Dennis ndio wakupe matokeo?
Kwani hawawezi kutoa matokeo?
Watu wawili, wakati beki zote zinavuja. Kipa anavuja. Hadi benchi la ufundi wale makocha wa magolikipa wale nao wanavuja, kwa sababu ule Musa Kamara ukimwangalia kila mechi ana wastani wa kuruhusu magoli na kila mechi anafunga hadi magoli ya mbali. Sasa kama anafunga magoli ya mbali, na maana benchi la ufundi wale makocha wa magolikipa wanaangalia, uone kama shida ipo kwao. Kwa hiyo ina maana mechi ya marudiano itakayoamua ni nini? Quality uwanjani na uwekezaji ndio unaoongea.
Tuwekeze kwenye wachezaji.
Tuwekeze. Na kitu kingine umesikia hapo hapo, umenigusa pazuri kweli kweli. Kitu kingine ambacho ndio wafanye ligi yetu ya Tanzania ili hizi timu ziwe na wachezaji wazuri, ule mzigo uongezwe kwenye ligi. Ile kikombe kile thamani yake la ndogo.
Anayepata bingwa ile.
Ile hela ni ndogo. Kwa sababu hata Mo au JSM hawezi akatia hela ndefu kwenye kusajili wachezaji wakubwa kuwaleta kwenye ligi hali ya kuwa kile kikombe kina thamani ndogo. Brother, kingekuwa kina thamani kama ya B, wewe unashindwa kusajili wachezaji wa B wa mabilioni, unashindwa kuwaleta
Bwana, huu ni mjadala mrefu sana. Bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Sawa, asante sana kaka, namiombea karibuni
Uko vizuri?
pamoja.
sana.
Fresh.
Haina shida.